Msitu wa walinzi wengi ambao wote walikuwa tamanio lao kufika kwenye mpira, lakini wote ukiona hakuna ambaye aliweza kufika moja kwa moja kwenye eneo ambalo alikuwa nalo Kaseke, lakini Kaseke alichokifanya ni kucheza tu na akili zao, aka pass kwa upande wa Ditram, na yeye kwa sehemu ambayo alikuwepo alikuwa kwenye eneo zuri la kuweza kupiga.
Unene to kidogo.
Vibaya golikipa ilikuja kama surprise kwa upande wake, akashindwa kukechi huo mpira na ikaenda kukaa kwenye kamba. Ni kitu kizuri kwake, ni kitu ambacho ukirelate na yale yaliyokuwa yanaendelea na kile ambacho alikizungumza, unaweza ukaona kwamba alikuwa amepata hiyo labda internal motivations kwamba kuna hiki na deni natakiwa nifanye hiki. Kupata hiyo inawezekana ikaja ikamuencourage na akawa na kitu kingine zaidi, lakini mchezo kwa ujumla unaona Yanga wameukamata kwa kiasi. Yacouba Songne nafasi mbili akiwa eneo la kati ameshindwa kuzitumia, lakini unaweza ukasema pia hauwezi kumdirect kwa kumlaumu moja kwa moja kwa sababu mpira wa kwanza ambao Deus Kaseke pia alitengeneza hiyo chance, beki alikuja akaslide, wakawa makini wakaondoa, lakini huu wa pili golikipa huu hapa huu, unaona, na huu tena kama yule beki wa pili asingeucheza, unaona tena yalikuwa mpira unaenda kwa Ditram. Sasa alikuwa anajiandaa kupiga kwa left hapo, mimi ndo nilikuwa nataka nione mguu wake wa kushoto una uwezo kwa namna gani, lakini ukiangalia ilikuwa ni mechi ambayo Gwambina wamejitahidi kuonyesha kwa kiwango kidogo, tofauti na Yanga ambao wao tulitegemea kwa dakika za kwanza nguvu ingekuwa kubwa kupush kuwalazimisha wafanye makosa na wameweza kupush kulazimisha, japo kwamba wanaongoza kwa margin ndogo, lakini ukiangalia structure ya timu Yanga wanacheza vizuri, huwezi kuliondoa hilo. Carlos Carlinhos ana faida kuwa kwenye kikosi, amekuwa akipiga pasi nyingi sahihi na unamwona namna ambavyo anashuka kuja kuanzisha mashambulizi kutokea chini. Amekuwa anampa support kubwa sana Mukoko Tonombe pale ambapo anakuwa akipokonya mipira, kwa sababu anakuwepo na yeye ana vision, ana uwezo wa kupiga long passes, ana uwezo wa kupiga short pass, through balls, ana uwezo wa kufanya hivyo. Shida yake ni nguvu na Gwambina hawajaonyesha kwamba wao wanataka kufika miilini. Anaachia moja, ni yuko quick, ndio moja kati ya kitu ambacho unaweza kusema ni kizuri kwa upande wake.
Gwambina wako scattered, yani hawachezi katika namna ambavyo timu ikiwa ugenini dhidi ya Yanga kuwa compact. Nafikiri Mohamed Badru alifocus zaidi kwenye kuwavuruga Yanga mwanzoni mwa mchezo. Kama uliangalia, walianza kama kupoteza muda hivi mwanzoni kabisa, walikuwa wanatambua Yanga wana pressure, kwa unaenda ka frustrate, wanyime mpira, poteza, yani uharibu ile tempo ya mechi ili waweze kutumia nafasi, lakini bado hawajaweza kuwa compact sana kuweza kuhimili Yanga hasa katikati ya kiwanja.
Ndio. Naam.